Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION mtandaoni hapakauki habari. Mtandaoni kila napoitwa leo hapakauki habari.
Hapakauki habari, hapakauki viji mambo.
Yani unaambiwa ukijikuta umekaa nje ya Instagram kwa kipindi tu at least cha muda ambao ni wa nusu saa, unaweza kuambiwa kwamba pale ulipokuwa unatakiwa kukaa, mbona wameshajenga gorofa.
Unaweza ukakuta nyumba yako imeuzwa au
Mambo yanabadilika sana, kasi imekuwa ni kubwa. Sasa bwana, unaambiwa moja kati ya vitu ambavyo mwana HAS_BILLION inabidi vifahamu ni kwamba KONDEGANG kupitia manager wao, manager mlinzi, manager bodyguard inamwitaga, kwa sababu ya namna ambavyo ana fight, ametambulisha pia chombo kipya.
beseni, bakuli, sufuria au
Ni kiukweli nadhani ni mjumuisho wa vyote, kwa sababu nafasi yake ni kubwa sana kwa upande wake, ni kubwa mno. Ya kwa wale ambao labda wanaweza kufahamu ni kwamba Harmonize ana wa manager wengi kidogo
Ana mameneja.
Yeah, wengi kidogo
Alafu wewe ulisema uko darasa ngapi vile? La pili, eh? Kiswahili chako bado kidogo kina nanilii kama cha mtoto wa Aika yule.
Yeah, okay. Anachukua Kiingereza na kinani na Kiswahili.
Na Kiswahili, yes.
Unajua shida ni kwamba kwa bahati nzuri mimi nina wanahasbini wengi ambao wananifundisha KIZUNGU na slang imeshabadilika sana. Kwa hiyo KIZUNGU kimekaa. Ama nianze?
Anza.
Yeah, so kwenye upande wa KONDEGANG wamefanikiwa kuwa na mameneja kadhaa, ambapo kwa upande wangu mpaka sasa hivi nawafahamu mameneja kama ambao naweza kuwataja haraka ni wanne, lakini wana mameneja zaidi ya watano kwa sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah, tuna meneja mkubwa ambaye sio mkubwa kwamba ndo ambaye ni overlow, lakini ni maarufu.
But ni head. Jembe ni jembe.
Maarufu tunamfahamu. Tuna mrembo anaitwa Mjerumani, The Cute, namuitaga Baby Cute na anafahamu pia.
Yes.
Kuna Mjerumani, tuna Jembe ni Jembe, nasema kuna, so tuna, kuna Jembe ni Jembe, lakini pia tuna mwingine anaitwa Mchopa kama unisha kumsikia ama kumfahamu. Kuna mwingine anaitwa Samcha Upore, lakini pia kuna mwingine anaitwa Duke. Hao ni watano mpaka sasa hivi. Ningesema na wajumlisha ama kuwajumuisha kwa pamoja wanaweza kawa ni zaidi ya watano. Kwa hiyo pia ni kampuni kubwa.
Okay. Kwa hiyo kati ya hao ni nani ambaye ameitambulisha chombo kipya?
Kwa sasa hivi uliniuliza chombo ni kitu gani?
Beseni, bakuli, sufuria, jagi.
Wewe hey, wanajua na HAS_BILLION.
Pengine labda amenunua zile nanili beseni zile za kuogea, zile za plastiki, zile kama za kuswim fulani.
Bwana nini? Hapana. Ni unamfahamu ex wa Harmonize?
Ex wa Harmonize yupi?
Yeah.
Sara, Jackie Wolper
Endelea kuwataja.
au Jackie Wolper, Sara. Nadhani nawajua hao tu.
Wawili. Harmonize ana historia kubwa sana wanawake.
Mimi kwa umaarufu wake sijui huko kijijini, lakini kwa umaarufu wake kiukweli ninayemjua ni Sara, Jacqueline Wolper.
Ndio, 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 ndio. Ndio. Sara, Jacqueline Wolper, hao na yule mmoja wa kijijini kwao Chitohori ambaye tuliona anatambulisho.
Yeah, that's all. Yeah.
Yeah, of course ni baadhi ya watu ambao hata mimi nawafahamu. Okay, sawa. Sasa unaambiwa kwamba kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao mkubwa zaidi wa Instagram, Harmonize ametudokezea uwepo wa mpenzi mpya.
Wanani? Mimi ndo natamani kujua.
Ametutangazia uwepo wa mpenzi wa manager ambaye anafahamika kwa jina la Mchopa.
Chopa.
Chopa.
Lakini ujue kuna maisha hivi, kuna kitu mimi najiuliza.
Ndio.
Ni lazima kila manager au ni lazima kwa mameneja kuwa na maisha ya mitandaoni?
Ni sio lazima, lakini pia ni muhimu vile vile.
Kwa sababu mi naamini
Sio lazima ila ni muhimu.
hapana. Sio kwamba ni muhimu yakiwa kwenye kazi na sio familia.
Vyote unajua kuna vitu havitenganishwi. Havitenganishwi. Kwa mfano, Babu Tale ni manager. Maisha yake yako mtandaoni ama hayako mtandaoni?
Yako mtandaoni.
Ni vibaya ama ni vibaya? Sio vibaya.
Ni vizuri kwa maana ya kwamba hana mpenzi, alikuwa na mke, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa na nani? Na mke, Mwenyezi Mungu amrehemu, lakini pia ana watoto.
Na mke. Na alikuwa anawaposti pia wote.
Yaani tayari ameshakuwa na ule Uthibitisho like yes, this is my wife. Lakini wewe manager ukianza kuonyesha tabia ya kwamba leo upo na huyu, kesho upo na huyu, si ndio mwanzo wa kuanza kutukanwa msanii wako ya kwamba anafuata nyayo za mameneja wake au mameneja wake hawana yani tabia nzuri, ndio maana wanafanya hivyo vitu.
Ndio. Na huyu, kesho kuna huyu, yeah. Za meneja wake. Okay.
Si ndio kitu hicho ambacho kinaenda kutokea? Ndio maana nasema mimi, lakini binafsi maoni yangu ni kwamba sidhani kama ni busara sana kwa manager kuonyesha mpenzi wake, otherwise awe ni mke, otherwise awe ni mke, ya kwamba watu watafata ule mfano bora ya kwamba yes, meneja wangu ana mke fulani, yuko proud na mke wake, yuko proud na familia yake, natakiwa niwe hivi.
Okay. Ndio. Yeah. Ndio. Okay. Yeah, okay.
Na ndiyo tafsiri ya kuwa na manager.
Yeah, okay.
Manager ni mtu anayekuguide. Manager ni mtu ambaye anakuongoza kwa vitu vingi, like fanya hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na manager ambaye anajitambua, ukiwa na manager ambaye anafanya yaliyo bora, basi hata wewe anaweza kawa ni kama mtazamo bora kwako, unamwangalia kwa mifano mingi, na sio tu kwamba upo na manager huyu leo lakini mnalewa wote kule.
Ndio. Okay. Okay. Manager ni binadamu pia, lakini ningetamani kukuuliza swali.
Niulize?
Utajisikia vipi kuona mtu wako uliyekuwa naye ni mtu ambaye anafanya kazi na watu wakubwa, wasanii wakubwa, halafu hata siku moja hajawahi kusema kwamba jamani, huyu ndio mtu wangu, kwa kuweka Instagram?
Kwa nini aseme? Ujue sisi wa Tanzania ni watu wa ajabu sana.
So ajabu sana.
Especially you Billy, especially wewe. Kwa sababu gani?
Anakusikiliza mwana HAS-BILLION.
Yes, kwa sababu gani?
Ndio.
Huwezi ukasema ya kwamba ujue nimejaribu kusoma mawazo yako.
Ndio.
Huwezi ukasema ya kwamba eti utajisikiaje mimi nafanya kazi na wewe hujawahi kunitambulisha kwani ni lazima unitambulishe mpenzi wako?
Ni muhimu.
Hapana, hapana. Sio lazima. As long as unajua wewe unafanya kitu gani.
Okay.
As long as unajua wewe ni nani. Yani ikiwa tu ni yani wewe unafahamu mimi nina mtu wangu, mimi nina maisha yangu, nina familia yangu, lakini ikitokea kama hivyo sasa ushakuwa na uthibitisho like yes, sasa hapa nishachunguza maini, utumbo, kila kitu, na huyu ndo mke wangu, ukatuweka wazi hapo, sawa.
Ndio. Yeah. Yeah. Umechambua vyote.
Yani hapo kabisa. Na
Mimi naomba kwanza nikupongeze na nikupigie makofi ya kwamba wewe ni mmoja kati ya watu 10 ya wale ambao wana uwezo wa kustahimili, lakini warembo wangu wengi wengi hawezi kusubiri mpaka mfikie hatua ya ndoa ndo uanze kumintroduce kwa watu.
wewe ushawahi kumuona mtu wangu mimi?
Ni mtu wako? Nitataja.
Taja, hapana, taja, ushawahi.
Ni ndio maana nikasema ni mmoja kati ya watu 10, kwa hiyo nakuwa si shangai sana. Ni mmoja kati ya watu 10. Lakini walio wengi mimi nadhani manager kuonesha mpenzi wake sometimes sio vibaya sana.
Hivi ulishawahi kuona watu wanafanya kazi pamoja wanakuwa ile, yani not kama ndugu, wanakuwa very what close, mpaka mtu anahisi ya kwamba wale wanadate wale, kumbe hata hai.
Kama ndugu. Very close. Close. Yeah, sure. Mfano mzuri ambao mimi naweza nikautoa na huwa nilishawahi kumwambia mtu wangu wa karibu nikasema, unajua kwenye maisha tunatofautiana mitazamo. Ndio maana mfano mtazamo wako wewe umeniambia kwamba sio lazima mtu wako akuposti mitandaoni. Umeelewa? Wewe umeniambia hivyo. Lakini kwa wana HAS-BILLION wengine, haki ya Mungu, anaona status unamweka dada, rafiki na ni wa kike, halafu hujai kumweka.
Na kwa nini umweke?
Ni issue. Ndio maana nakwambia kwa nini usimweke? Rafiki yako ni birthday yake, unataka umuishi, na bahati mbaya ama mzuri ni mzuri.
Lazima kuposti, mpigie simu mwambie happy birthday.
Sasa hiyo ni njia mojawapo ya kumtakia, ambapo kwenye njia hizo sio lazima upige simu, unaweza kuamua kuweka hewani. So inawezekana pia.
Na ulikuwa unasema mfano wa watu ambao wanatabiriwa kuwa ni wapenzi ili hali yaweza kuwa sio na
Kwanza kabisa nianze na wale ambao ni wapenzi kabisa, ni wapenzi. Barack Obama na mke wake Michelle Obama, wale ni wapenzi, wanapostiana, wanafanya nini, ni wako vizuri.
mi hata sijui bwana, usitupeleke nje sisi wabongo wengine hatujui.
Lakini kwa Tanzania pia nadhani kuna watu ambao wanafahamu, wapo wengi. Nianze na wale ambao wewe ulishawahi kuniambia pia nikakwambia da, mahusiano kama yale ni yachache sana. Nina mrembo wangu anaitwa Madam Rita, Rita Paulsen. Mrembo ambaye amekuwa ni mwendeshaji wa vipindi vya kutafuta vipaji na kukuza vipaji vya watu kupitia Bongo Star Search.
Na Master J BSS.
Yule mama ni mrembo ambaye ana ukaribu sana na Master J, nadhani tokea BSS imeanza, lakini mpaka sasa hivi ukaribu wao umedumu Master J bahati nzuri Mwenyezi Mungu amembariki, amekuwa na familia yake, ana mke, ana watoto, wanapendana, wanaishi vizuri. Lakini kwa Rita Paulsen pia ni mwanamke ambaye pia amejaliwa kuwa pia na familia yake upande wa pili, wakati Master J ana upande wa pili pia, lakini watu wanamwona Master J pamoja na Rita Paulsen.
Hiyo ndo inavyotakiwa.
Ndo inavyotakiwa. Bwana Spioni bwana ni hivyo bwana, lakini kwa upande wangu mimi bwana, hakika ukiwa na mimi usinipost.
Mchopa, shout out Mchopa, shout out Mchopa, Mchopa big up sana kaka, umetisha kinoma.
Hongera zake, hongera zake.
Umeenda wapi? Italy, Japan, Jamaica au wapi?
Ni anafanana na ex wa Harmonize. Nitaka nikwambie hicho kitu. Unapomtaja Sara, Sara ni mtu wapi?
Kumekucha. Italy sijui na wapi, sielewi.
Ni amechanganya.
Ni Muitaliano, yes.
Mimi napenda kutumia shombe shombe, sijui nakosaga.
Mimi sijui. Eti jamani kutumia shombe shombe inatakiwa kwa Waarabu tu au nini? Lakini mimi ninachojua mtu aliochanganya mataifa anaitwa chotara. Kiswahili fasaha kabisa.
Chotara. Okay, sawa.
Yes.
Basi anafanana sana na Sara. Sasa nikawa najiuliza ka connection kametoka kwa Sara kakaenda kwa manager pia, kwa sababu Sara alikuwa na marafiki ambao alikuwa anaenda KONDEGANG.
Hebu hilo tumwachie Mchopa.
Wanazurura zurura pia. Mambo ni mengi.
Lakini sisi tunachosema HBTV tunasema Mchopa hongera sana kwa kupata bebe bebe.
Yeah. Okay. Bwana mwana HAS_BILLION, kazi yetu ilikuwa ni hiyo, kukuweka karibu na hii update, na endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION. Usije ukasahau tu kusubscribe na kubonyeza alama kikengele kwa ajili ya kuzipokea update zingine ambazo tutazileta hapo baadaye mara baada ya kujitokeza. Tuna bonge la habari kutoka kwa Sara. So endelea kwa sehemu.
Usisahau kusubscribe, kulike na